Hebu baba tujipigie makofi basi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu msomaji wa somo la kwanza kwenye kitabu cha Sulemani kiitwacho Mithali, ile sura ya 31, unapoanza kusoma ile aya ya 10 na 11 pale kuna maneno yameandikwa hivi, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mke mwema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatokosa kupata mapato. Na Mungu alitukuza neno lake. Nikasema Ana kama Ana hakuwa yeye mwenyewe, palikuwa na mume. Amina. Ndipo Mariamu akaja akafanyaje? Akazaliwa. Palikuwepo na mume, palikuwepo na mke, ndipo akapatikana Mariamu. Lakini eneo kubwa sana unaona na play part Ana peke yake, anasaulika na rafiki yangu aliyepambana, aliyemheshimisha Ana kwa wanawake wengine, Joakim, aliyefanya kazi na akagundua uthamani wa Ana, hata alipodiriki na kumwambia sasa, wewe Ana umewazidi wote wana majani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiona mwanaume mpaka anafika mahala anasema nataka nikakutambulishe nyumbani, lakini pia anafika anasema nataka ukanitambulishe kwenu, nipe taratibu na sheria za kwenu. Ndio inakuja hii lugha iliyosema hapa kwamba moyo wa mume unafanyaje? Unamwamini. Kwa hiyo ukimwona mwanaume yoyote anafika mahala anasema nakuja nyumbani, naleta barua, nafanya hivi nyumbani kwenu, elewa moyo umekuchagua, moyo umekuamini, moyo umeona wewe unayefaa, moyo umeridhika kwamba kama ni pisi, pisi kweli kweli kuliko pisi zozote za hapa na majani.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji George Nawanje wa mtaa wa Namajani, na leo hivi tulikuwa na sikukuu ya kanisa la Mtakatifu Ana hapa Namajani, ambako ndiko makao makuu ya mtaa wetu wa Namajani. Siku hii ilitakiwa iadhimishwe siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 kila mwaka, lakini kwa sababu ya umuhimu wake tumesogeza siku ya tarehe 28, siku ya Jumapili, siku ya Bwana, ili kila mmoja aweze kuhusika kama ni wanafunzi na watu wengine, maana hii ni siku ya mapumziko. Mungu wa mbinguni ametenda mambo makubwa katika siku hii, maana tumeona kila kitu kimekwenda sawasawa na mpango wake.
Kwa nini mnaazimisha siku kama hii?
Tunaazimisha siku kama hii kwa sababu huko nyuma watakatifu wetu ambao tunawafahamu katika Biblia walifanya kazi kubwa sana ya kueneza Injili. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Namajani tumemchagua Mtakatifu Ana ambaye ni mama yake Mariamu aliyemzaa Yesu Kristo, ili kwamba awe sehemu ya maisha yetu katika kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Mebo Mohamed Abdalla Lugosi, ni mwanakwaya Tumaini, kanisa la Anglikana Namajani. Kwenye sikukuu ya Ana tumefurahi kwa sababu watu walikuwepo wengi na walikuwa na furaha wote, na pia mapadre wote walikuwepo sikukuu ya Ana. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa
Kwa majina naitwa Raymond Adam Simoni Chunusi.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha leo salama, maana pasipo yeye mimi nisingefika hapa nilipo. Kwa sababu gani namshukuru? Kwa sababu kuna watu wengi walitamani kufika hii siku lakini wameshindwa. Wengine wamelala ni wagonjwa, wengine wamekufa kabisa. Lakini mimi ni nani mpaka nifikie hii siku ya leo? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo kwa vitu ambavyo amenitendea. Na tukisema tuzungumzie kuhusu sikukuu ya Ana, sikukuu ya Ana ni siku ya kipekee sana kwa sababu kwanza watu wameitika kwa wingi kwa ajili ya ibada, kuja kuona mambo mengi na kuja kujifundisha pia. Mimi kwa mfano, mimi kama mimi nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza na ile nyimbo iko sababu, kwanza imenifurahisha sana kwa sababu kila mtu anayepitia majaribu, anayepitia magumu, ipo sababu kama ilivyosema ile nyimbo. Ile nyimbo imenifunza sana. Kwa hiyo hata kama kesho nikipitia jaribu lolote au jambo lolote lililokuwa gumu, nitajua ipo sababu Mungu ameruhusu nipitie kwenye jambo hilo.
Kwa majina naitwa Grace Ernest Kasembe, ni katibu wa kanisa Anglikana Namajani. Leo ni siku ya kumwadhimisha Ana, Mama Ana mtakatifu, kama ni kiongozi wetu na mtakatifu wetu ambaye tunamwadhimisha kwa kila mwaka. Kiutaratibu wa kanisa, siku hii ya Mama Ana huwa tunaadhimisha kila mwaka tarehe 26 ya mwezi wa 7 kwa kila mwaka. Ila kwa sababu tuliangalia ni namna gani watu tunaweza tukashirikiana, tukasali kwa pamoja, tukafurahi kwa pamoja kwa mwaka huu, tukasogeza mbele, kwa sababu kama tarehe 26 ilibidi iwe Ijumaa ya wiki hii, lakini tukasogeza siku mbili mbele ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Lakini pia kupitia na hii sikukuu ya Ana nimejifunza vitu vingi, kwa sababu kulikuwa na wageni wengi, na wakati tunaendelea kuandaa maandalizi ya sikukuu palikuwa na semina ambayo sikukuu ilikuwa ni ya siku mbili, na mwezeshaji wa semina hiyo alikuwa ni Father Linus, naye pia alikuja na wageni wake au wafuasi wake ambao walikuwa ni kwaya kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini ambayo inatoka huko mjini. Tumejifunza vitu vingi na kupitia Mama Ana kama ni mtakatifu wetu katika kanisa Anglikana Namajani. Mimi binafsi kama mwanamke nimejifunza vitu vingi: utii, nidhamu, ambapo alimsikiliza mume wake na mwisho wa siku akafanya yale ambayo alimpasa.